Wale watoto hawajui chochote.
Mm.
Sasa kuja kuingia kwenye ile kundi la watoto, wewe ni mama nani, ni mzee mkubwa, sawa, halafu anawalisha uchafu.
Mm. Mm.
Haya, mimi nimeona afu nikubali, sawa, ili sasa ajue kwamba hiki ninachokiongea ni sahihi.
Mm. Mm.
Subirieni akija hapa.
Okay.
Basi kumbe zile habari kwa tunaziongea na yeye akawa ameenda kule kajifikia, akasema huyu huaga nazinguaga watu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikisema nirudi huku kwa kitongoji au niende nani ofisini, itakuwa issue.
Mm. Okay.
Itakuwa issue.
Mm.
Yaani hapa nitachenjiwa.
Okay.
Kuna wakati anaweza akachukia akasema sasa tuanze kurushiana nini mitihani hapa, nikachomoka.
Mm. Okay. Okay.
Naweza nikachomoka.
Okay.
Basi akatuma mtu akamwambia bwana, kamwambia yule jamaa yamefanyeje?
Yameisha.
Yameisha.
Okay.
Basi nikasema wala haina shida.
Mm. Mm.
Ehe, unaona.
Okay. Mm.
Nikasema hiyo imeisha.
Imeisha hii.
Wala haina shida.
Yeah.
Ehe.
Katika tukio lile la yule mzee ambaye mlikuwa mnakunywa pombe pale kwenye baa ambako ulifanya vitu vyako vile dawa nini ile majina pamoja na ile sindano kuchomeka mwiba ule, yule mzee alikufa.
Ndio. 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 Ndio.
Nyuma ya dawa ambayo ulikuwa unaifanya wewe, nyuma ya nguvu ya dawa ambayo ulikuwa unaifanya wewe ilikuwa ni nini?
Mzimu.
Ni mzimu.
Ni mzimu. Na huo mzimu niseme kwa 100% hadi mpaka naenda kwa mganga.
Mm.
Ndio alianza kuniambia kwamba yani wewe hata kabla usingetumia dawa, mzimu wako tu wewe ulionao, wewe mzimu wako ulionao ilikuwa ni kinga tosha.
Mm. Okay.
Sasa umekuja kuupa kichaa, umekuja kuupa kuuamsha.
Mm. Kuuamsha.
Yani wewe hata kama ingekuwa kwamba labda hujatumia dawa, kwa mzimu wako tu, mtu ambaye angekutafuta kukupata ilikuwa ni vigumu, ilikuwa ni ngumu.
Okay. Ilikuwa ni ngumu. Okay.
Kwa sababu nilikuwa na asili fulani toka utoto.
Mm.
Mimi kuotaota ndoto za wawanga nilikuwa naziotaga.
Okay.
Na ninapoota zile ndoto za wawanga naamka nasikia watu kabisa wasema bwana nyumbani mle ni familia naambiwa
Ulivyokuwa ukiamka asubuhi unasikia nyumbani wanasema kuna mtu?
kuna mtu alikuja kuanga.
Eh, eh.
Nikasema ndio, mbona usiku mimi nilala kweli nasikia yani kama vile kuna mwanga kabisa amekuja.
Okay.
Alafu niko kwenye ndoto yani kwa mbali.
Mm.
Kumbe yule mganga sasa akaniambia bwana wewe una mzimu mpaka unakuoteshaga mambo ambayo yako yanafanyika yani nje na kutendewa kabisa yani.
Okay. Eh, eh, eh.
Yanafanyika hata mji wa pili wewe unakuta huku na wewe unafanyaje?
Taarifa unajua.
Unazijua.
Mhm.
Kwa hiyo uwezo ulionao ni uwezo mkubwa.
Kubwa, okay.
Kwa hiyo hapo umekuja kufanyaje? Kuongezea tu.
Kufanya uwe active zaidi.
Yani hapo umekuja kuucharua mzimu.
Mm.
Yani utakuwa balaa, utakuwa hugusi wala nini.
Okay. Mm.
Basi ndo kanitengeneza sasa hizo dawa.
Mm. Okay, kuna kitu kimoja.
Ndio.
Mtu anapoenda kwa waganga, anapoenda kwa mfano kuwekewa kinga, kama hivyo kinga,
Ndio. Ndio. Ndio.
kinachokuwa kinalinda pale nyuma yake ndo kunakuwa kuna mizimu.
Ndio.
Wengine wana majini, si ndio?
Ndio.
Lakini mzimu ambao unakuwa umewekewa kinga pale, unakuwa unafanya kazi mzimu wa yule mtu au mzimu wa mganga?
Kinachofanya kazi ni mzimu wako.
Mzimu wako, sio mzimu wa mganga.
Mzimu, dawa zile ndo zinaenda kuchemsha ule mzimu. Kwa sababu kila binadamu tukiachana hata labda kusema kwamba mtu alienda kwa mganga, sawa, huwa ana asili, ana vimelea vya kutokea kwenye ukoo, sawa.
Mm.
Yaani tukiachana na wale watu ambao labda wameshafukuza njia ya mizimu kwa kujikabidhi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kama mimi.
Kama wewe, sawa.
Mm.
Wewe ndio unatumia yani ni original kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Yaani tuseme kwa sisi kwa njia tuliokuwa nao wachawi.
Mm.
Yaani umerudi kuwa kama mtoto mchanga.
Ah, okay.
Mtoto mchanga ina maana unalelewa, ina maana hauna nini?
Unalelewa. Eh.
Haujui kibaya duniani.
Kwa kazi inafanya ile jamaa mzimu ule.
Yani ina maana mzimu wako wa kutokea kwa baba na mama umebaki unatumia mzimu wa kimungu sasa.
Ah, okay.
Ambapo unatakiwa utumie maombi. Sasa unapambana na mtu anayetumia unga wa kupuliza.
Mm. Ungo kupuliza. Ambo.
Ila zote sasa zile huwa ni nguvu.
Okay.
Kwa mtu ambaye ameshapitia hiyo hatua, zote zile ni nguvu.
Eh. Yeah.
Kuna nguvu ya giza, kuna nguvu ya Mungu, huwa zinapingana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hasa sana nilikuwa nimejikita kwenye nguvu za giza.
Eh, kipindi hiko.
Kipindi hicho nilikuwa nimejikita kwenye nguvu za giza.
Ya giza. Okay.
Na nguvu za giza zina nguvu.
Na, ni za nguvu kweli.
Zina nguvu. Yaani kadri utakavyoziendekeza na zenyewe zinakupeleka vile vile.
Okay. Hivyo hivyo. Okay.
Ila sema tu ni kwa sababu Mungu naye tena kuna wakati mtu anakuwa ameshampangia kwamba ikifika hatua bwana, mimi nitakuhitaji muda wote wewe wa kwangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaenda, inafikia hatua unaona vya kazi gani? Havina faida.
Yeah.
Yani hata kale ka senti ambako ungekapata.
Mm.
Yani wewe ni kukimbia kwa mganga tu bwana, hebu niangalie kwanza kuna 1 2 3.
Kwa hela zinaishia huko.
Yani hapa kuna labda zinakaribia kuisha nini nguvu, kwa unakuwa Kujiamini.
Okay.
Unajiamini pale mnapokuwa mnapambana na mtu, lakini sehemu nyingine ukikaa tena ukatulia, sio hii dawa siku ikiishiwa nguvu ina maana atakaye nijaribu anaokota kama nini, kama jani.
Yeah.
Ehe, basi kwa hiyo kila ukipata labda laki 40 ziko kwa mganga, jumlisha na majukumu mengine, au laki yote ipo kwa mganga, unakuwa uendelei.
Kwa mganga. Unakuwa uendelei.
Kwa ndio maana mara nyingi watu wanaohusudi sana nani uchawi, unakuta maisha yao yani hayako sawa.
Uchawi.
Hayako sawa.
Fedha nyingi zinaenda kwa wale jamaa.
Hayako sawa. Na matokeo yake hata kama ukikuta nyumbani kwao, mara nyingi kwenye familia nyingi lazima ukute kuna watoto yani wako kivingine vingine, sawa, yani wako kama mataira taira, sio taira, wengine mabangili sio nini, ile sasa ile ni mizimu inakuwa imefanyeje, ambayo wao wanakuwa wanatengeneza kama kwa kujiimarisha.
Okay. Mabangili, manini yale ya mizimu mizimu.
Sasa anakubali anamfanya taira mwanae ili yeye aendelee kusurvive maisha nini.
Okay. Yeah.
Ehe, na maana tayari kinga yake kila unachokifanya kinakuja kumzuru yule, kinaingia mtoto.
Kinaingia mtoto.
Kwa ndio maana kuta watoto mara unakuta anatoka ukenda nini. Kwa ni sababu ya kombora anazotupiwa ambapo zingempata yeye zinahamia kule.
Kwa mtoto.
Ehe, na kuna wakati mpaka huwa inafikia yule aliye nani aliyotengenezwa vile anazidiwa naye anafanyeje? Anaondoka.
Yule mtoto.
Akishaondoka yule, mara nyingi kwenye miji mingi huwa hata yule mwenye mji hana nini? Hana muda wa kudumu sana.
Na yeye ataondoka.
Na yeye ataondoka kwa sababu tayari kinga ilikokuwa anakimbizia nini? Nani vichomi vile ile mikuki tayari imeshapata sehemu ya kupenya, sasa inamrudia yeye mwenyewe.
Okay.
Huwa iko hivyo.
Sawa. Hivi mtu ambaye anakaribia kuondoka huwa anaweza kujijua?
Ndio. Mtu
Anayekaribia labda kuuliwa na wachawi, labda naye mtu wa madawa dawa, ila anakaribia kuuliwa na wachawi, anaweza akajua?
anajua tena, anapiga kelele sana, anapiga kelele sana.
Anajuaje?
Mimi hiyo ilitokea, ilikuwa mwaka majuzi naona. Ilikuwa mwaka majuzi.
Okay.
Ilikuwa mwaka majuzi. Basi kuna shemeji moja alikuwa ametoka kujifungua hospitali ya Maweni.
Okay.
Wakaja kwa sababu toka Kigoma mjini kuja kijiji chetu kile ni wastani wa nusu saa kwa gari.
Okay.
Basi amefika pale kwa kitu kama saa 12 jioni, ilikuwa ni msimu wa kupanda maharage tunaita njera. Basi sasa akawa amepita sokoni, si ametoka kujifungua, wamepita dukani kwenda kununua nguo za mtoto.
Okay.
Basi pale wakati upo dukani, si unapohudumiwa na muuzaji, wewe unakuwa mabega yako yanaelekea huko nyuma, wewe unatazamana na muuzaji.
Yeah.
Wakaja wakatokezea wanawake hao wawili.
Wawili.
So wakatokezea wale wanawake wawili, mmoja akafika na mpiga wapi? Kwenye bega.
Okay.
Huyo shemeji anaitwa Mama Belina. Unaona alipompiga Mama Belina, bana, naomba kwa kuwa umekuja umetoka salama wapi? Hospitalini, umejifungua, naomba unipe kibarua cha kufanyaje, cha kupanda maharage njera.
Okay.
Basi kumbe ile ngoma kamsukumizia nini
Kitu pale.
kitu pale, pale pale mwili ukasizi.
Okay. Okay.
Aliposizi, yani kwa mfumo kama wa kuparalyze upande mmoja, akanyongonyea akaangukia chini.
Okay.
Unaona, na yule mtoto alikuwa amembeba.
Okay.
Basi kabidi wakamsaidia watu pale, bwana, imekuwa vipi? Basi muda ule ule akaanza kung'ata ulimi.
Muda ule ule.
Muda ule ule akaanza kung'ata ulimi, na maana ile kombora imeenda kufunga hata fahamu za kuongea hamna kitu tena.
Okay. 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 Okay.
Yani ameshapiga roki mpaka nini?
Ulimi.
Kwa hiyo anakufa kama bubu.
Okay.
Lakini sasa ile kwa sisi ambao tumepitia ile, yani unakuwa unapiga kelele sana, unapiga kelele sana, lakini hata aliyeko hapo hajui kama unapiga kelele.
Kama upiga kelele. Okay.
Na unakuwa unajaribu kuinua kila kiungo, hata mkono mshike mtu ili umwambie, hata wengine mpaka natamani hata kuandika.
Okay.
Kwamba yani ningekuwa labda kwamba labda nina kalamu au na sehemu ya kuandika, ningemwandikia kwamba bwana, mimi najisikia kabisa niko hai, unaona?
Okay, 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 okay.
Yani msiondoke kwenda kunipeleka sehemu yoyote.
Okay.
Ila tusema nimeshindwa kufanyeje kuongea, hasa maumivu nayo kuna yapata ni kama tuseme hivi, yani binadamu mtu tuseme wamechukua greda, sawa, greda alafu wamefunga minyororo, lile greda inatakiwa wewe uninginie juu halafu ulinyenyue uzito unaokuwa nao sasa wakati wa kutaka kuongea.
Kuongea. Okay. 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 Ni ngumu.
Yani mwili unaosikia ni kama vile umekaliwa na kitu kizito, mdomo tu, yani mdomo kuutikisa unakuta haiwezekani.
Okay. Haiwezekani yani.
Kwa hiyo unajitambua kabisa hii hali Ninayo. Na anayekuchukua unakuwa kabisa unamuona.
Okay, okay.
Sio mtu wako.
Mm.
Yani wanakuchukua kwenye sehemu, wanakuhamisha, wanakupeleka sehemu nyingine.
Mm. Mm. Okay.
Haya. Kinachoingizwa sasa pale unakuwa tena kama wamekurudisha kwenye ndoto. Maana kufa ni kama kuota.
Okay. Okay. Mm.
Kufa ni kama kuota.
Okay.
Kwa hiyo unajihisi kama vile uko kwenye ndoto, kumbe ndio kitendo kamili kinafanyeje? Kinafanyika pale.
Kinafanyika. Mm.
Basi yule shemeji walipomchukua ikabidi wampeleke wapi?
Mm.
Nyumbani.
Okay.
Sawa, walivyompeleka nyumbani ilikuwa mida simesema ilikuwa mida kama saa 12 jioni.
Mm. Okay.
Basi kuanzia hiyo mida ya saa 12 jioni, kwa kuwa nyumbani walikuwa na imani ya kufanyeje?
Mm.
Ya kuomba.
Okay.
Basi wameenda wameomba omba pale, ikaonekana hamna, haiwezekani.
Mm. Okay.
Basi
Yuko vile vile
yuko vile vile haongei na ashaanza kutoa povu wapi?
mdomoni. Okay.
Mdomoni, povu jeupe.
Mm.
Basi yani alikuwa alivyokuwa amekaa, ina maana amekaa upande mmoja unaonekana kabisa, yani alisha hauna joto upande mmoja ule wa bega alilogongwa, aliyopigwa kofi lile.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Yani hauna joto, kigusa upande hauna joto, huku ndo kuna joto.
Mm.
Na vidole vishaanza kuonekana kabisa kama mtu aliyefanyaje, aliye paralyze.
Mm. Okay.
Basi imeenda wameomba. Basi kabla ya hapo alikuwepo jamaa mmoja akaja akamwambia, sasa jamani, kama mnahisi amerogwa na hakuna mwenye imani ya kuombea ugonjwa ukafanyeje?
Mm.
Maana wapo wenye imani ya kuomba hata kama mtu amepigwa uchawi, sawa, akapona yeye.
Ukapona. Mm. Anapona. Mhm.
Maana ni nguvu mbili zinafanyeje?
Zinafanya kazi.
Zinashindana. Ila muombaji mwenyewe awe ni muombaji anayejiamini kabisa, maana kuna kujikubali kwenye uchawi na kuna kujikubali kwenye kuomba.
Okay, okay. Mm. Ana yeah. Na sio kila ambaye sio kila muombaji ana nguvu ya Mungu.
Amna.
Mm, mm, mm.
Basi kwa sababu si wenyewe tukikutana na mtu muombaji tena tunakuwa watu tunanywea.
Okay.
Mbona nasikia injili inapigwa hapo, ya maombi nikipita hapo vyangu vitafanyeje?
Vitashuka.
Vinaweza vikaungua. Ataniharibia. No, no change way.
Vita vyenye.
Unabadili njia.
Eh.
Basi bwana.
Eh.
Basi sasa wameendelea kuomba, yule jamaa kama amewashauri, naonaje huyu mgonjwa mbebe mpeleke kwa wale wafanyeje?
Mm. Eh.
Waliomgusa, waliompiga lile kofi.
Okay, okay.
Sasa silishaonekana kabisa kwamba ni uchawi wa dhahiri.
Yeah.
Kwa hiyo haina sababu ya kukaa mna nani hapo, mtapoteza mtu bure.
Okay.
Basi
Mm.
wakawa wamembeba kweli ile saa 6 usiku kwenda kumpeleka kule kwa wale walikuwa kina mama wawili.
Mm. Okay. Aliwajua.
Aliwajua na watu wa sokoni shazi, watu pale waliona, wengi waliona, walishuhudia.
Ah, waliona kabisa matukio.
Basi kwa sababu yule mama alikuwa tena hana uwezo wa kuongea, ila yule mwingine waliokuwa naye ndio alikuwa na uwezo, aliona.
Aha, aha, aha. Ah, sawa. Aliona. Okay, okay.
Basi mpaka amemwambia kwani aliyemgusa alikuwa nani fulani.
Mm.
Basi twende tumpandishe huko.
Okay.
Wakakubali yale mawazo ya jamaa aliyowaambia. Saa 6 usiku wameenda ile saa 6 usiku, na kweli yule mama aliyempiga na yule mama waliokuwa naye, maana tuseme jumla walikuwa wanawake wanne, waliokuwa wametoka za nani hospitali wawili na wale wawili waliokuja kuomba kibarua cha kupanda maharage, wazee wa kazi, naona.
Mm. Okay. Mm. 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 Na wale wengine wawili wazee wa kazi hao. Okay. Mm.
Basi kwa huyu aliyepiga kofi tuseme anakaa kama barabara ngapi?
Mm.
Kama barabara 6.
Okay.
Yule waliyekuwa naye anaishi kama Matambukaleli, unaona.
Okay. Yeah.
Lakini ile mida ya kwenda walipotoka pale saa 6 kwenda kumpeleka, wakafika mida kama saa 7, wanakuja kukuta yule mama wa Matambukaleli na yule mama wa nani wa barabara ya 6 wako kwenye nyumba hii wakati hawana yani undugu wa yale masaa ambapo wangekaa pamoja.
Mm. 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 Yeah. Moja. Ukaribu pamoja. Okay.
Kumbe walikuwa wanajadili namna ya kufanyaje, ya kumaliza
Mm. Haya, kumaliza pambano. Okay.
Basi walipomfikisha pale, wamebisha hodi kufungua, yani mlango wa barabarani unafunguliwa na mlango tena wa wani unafunguliwa.
Mhm. Eh. Mm. Nafunga. Okay.
Sasa tunajua watu wakisha hizi vitu, kuna watu wakiingia pale huwa wanafanya utafiti.
Mm.
Kuna wengine hawana dawa, lakini huwa wana hisia tu kwamba ngoja tuende, kama itatokea kweli niangalie yale mazingira.
Okay. Mm.
Kwa kuna watu pale walienda kwa upambe, maana tayari kiwamsha kimeshanuka.
Okay. Na washajulikana.
Jambo linalotokea sokoni, yani iwe imeshasambaa, tuseme kama kitongoji kizima, kuna hili kuna hili, fulani mke fulani karogwa, mke fulani karogwa.
Mm. Ah. Yeah. Mm.
Basi ikabidi sasa watu wengine wakaenda kwa niaba ya ushabiki, wakafika na zingira ile nyumba.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo jamaa yule aliye nani afungua mlango wa huku, yule aliyempiga anawafungulia ile wamuingize yule mgonjwa.
Mm. Mm.
Haya, huku tena yule mwingine ambaye sio nyumbani kwake sasa aliyekuja kujadiliana namna ya kufanyaje kiuchawi ya kumaliza, naye anataka kutokea mlango wa pili, akamwambia hapana, mlikuwa wote, ingia humu ndani nawe.
Ya kumaliza eh. Okay.
Imeenda hadi mpaka saa ngapi? Saa 12 asubuhi.
Okay.
Saa 12 asubuhi basi maombi hamna.
Mm. Mm.
Sasa wakawa wanamlazimisha yule mama, bwana, tunaomba kwa kuwa wewe ndio uliyempiga hatimaye mpaka hali ikatokea.
Mm.
Umemroga bwana, mzingue.
Mrudishe.
Mrudishe kwenye hali yake.
Okay.
Ah, bwana mimi sio mchawi na nini.
Mm.
Mzingue hapana bwana, mimi mnanionea na nini.
Mm.
Yule jamaa washauri akawa amemnasa vibao hivi viwili yule mama.
Mm. Viwili. Mhm.
Sawa?
Mm.
Basi lakini baada ya kumnasa vile vibao viwili akawa amepata shoti.
Mm. Okay. Nani?
Yule jamaa aliyepiga akawa amepata nini?
Aliyepiga. Okay. Shot.
Shoti.
Kuna mkono huko nini?
Kwenye mkono, yani kama vile kuna ganzi.
Okay.
Sawa, ile ganzi itakuwa inakwenda afu inapoa.
Na okay.
Inaenda inaingia afu inapoa.
Mm.
Basi akawaambia jamani, hapana.
Mhm. Mm.
Sasa cha msingi hapa ni kweli huyu mama mchawi bwana.
Mm.
Mimi nampiga mpaka nasikia kama vile kuna miba miba inachoma kwenye mkono.
Okay, okay.
Mkono ule utumika kumpiga ndio huo nasikia kama vile mara unaingiza na baridi, halafu unakuwa kama vile kuna miba miba.
Una mm.
Alafu mawasiliano ya huku kwenye joint ya kikonjo cha nani, kifundo cha mkono na huku kwenye bega ni kama vile hapana nini.
Mm. Mm. Mawasiliano.
Kwa hiyo natumia kulazimisha tu.
Okay.
Basi akasema hamna, hiyo sio mazingira kawaida mama mchawi.
Mm.
Hiyo ilishakuwa saa 12 asubuhi.
Okay. Mm.
Basi sasa kwa kuwa alikuwa ni shemeji na tunatoka naye kwenye familia moja, wanajua yupo mchawi wa chawi mbabe.
Mm. Mm. Okay.
Maana yeye anatumia zana zote.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Mm.
Na nilikuwa naaminika kwenye familia kwamba familia yangu huwezi kumsumbua hivi hivi kaondoka.
Okay, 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 okay.
Basi.
Mm.
Yupo babu mdogo wake na kina marehemu babu.
Mm. Okay. Okay.
Sasa kama ametoa mawazo, jamani, hivi huyu matokeo hayupo humu kijijini kweli?
Mm. Okay.
Huyu usingekuwa ameshawamaliza toka mapema tu hawa.
Yeah.
Nasema tena jana tu tulimuona jana, mbona alikuwepo maeneo tu.
Okay, okay.
Basi akachukua bodaboda, hivyo chukua bodaboda nikafuatwa nyumbani ile saa 2.
Mm. Mm. Wale wengine wapo kule kule.
Wapo kule sasa, hiyo mpaka kitongoji kizima watu walishafahamu, hata na wanafunzi waliokuwa wanaingia shule sasa na wao wakawa wameishia pale, watu si wamejaa pale kuanzia usiku ile.
Eh. Mm. Pale. Ah, okay. Mhm.
Kuna yani kile kitongoji na maana watu sasa hata shamba hakwe. Yani kama sherehe ikawa.
Ah, okay. Sasa ikawa aibu tena kwa yule mwenye nyumba pale.
Basi
Aha.
nikaja bwana, nikatafuta ile saa 2.
Mm.
Basi kumbe tumepishana, wao wanatokea sehemu moja inaitwa Udumani, mimi nakaa Bulangamila.
Mm. Mm.
Kumbe yule alikuja kunitafuta, kaja kunitafuta Bulangamila, mimi nakaa wapi?
Mm.
Nakaa Udumani.
Okay.
Basi tukawa tumepishana.
Mm.
Amekuja nyumbani akaambiwa mimi nimemuona naelekea huku juu.
Mm.
Kumbe huku juu sikuingia, nilikataa tena nikageuka wapi? Kule kule kwa maeneo.
Mm. Okay.
Basi ndio kuja.
Mm.
Kumbe mimi nishakatiza zangu sokoni, kuna vijio vya chini ya soko, nipo huko.
Mm. Okay.
Kaja pale sokoni, labda akafikiria kwamba labda nitakuwa nishazipata nimeelekea kule.
Yeah.
Kaelekea kule hamna.
Mm.
Ndani ya huo muda wote na mpaka saa 4 wanafunzi wametoka na mapumziko half time ile.
Okay. Mm. Mm. Mhm.
Basi sasa kule kuna wanafunzi wengine waliacha pale wakati ile asubuhi ya kwenda ile mapumziko, ndio wakawa wameingia wapi shule.
Mm. Mm. Shule
Wakafika wanaelezea wanafunzi wenzao kule shule.
wenzao. Okay.
Sasa baada ya kuwa wanapeana siri shule yote wanafunzi wakawa wameishi kule na walimu.
Mm. Mm. Ah, umerudi umeenda pale kwenye tukio.
Sasa walivyotimuka wanapita sokoni, mpaka watu wakawa wanashangaa inakuweje.
Mm.
Basi ndio wakawa wanaelezana elezana pale hadi mpaka mtendaji akazifahamu, mwenyekiti wa kijiji akafahamu, unaona.
Aha. Okay. Mm.
Basi wote nao wakawa wamepanda kule na walimu wote wa shule.
Okay.
Kuna nini kimetokea, mbona wanafunzi wamekimbia shule?
Yeah.
Kila mtu anajaribu kuzuia kuna nini, kuna nini. Hawazuliki wale wanafunzi, ndio na wao kutimka kufuata kule wanafunzi walikokwenda.
Ah, okay. Aha.
Basi hapo wamekaa sasa, wengine wanasema tuchome moto nyumba, si tuwaue.
Mm. Eh.
Wengine wanasema sasa mkiwaua huyu mwingine naye atakuwa amekufa na hatia na bado atakuwa ameacha kitoto kichanga, tuacheni.
Mm. Okay. Okay.
Basi baadaye
Mm. Mm.
nishatafuta kwenye simu nilikuwa sipatikani kwa sababu ilikuwa moto umesha.
Okay. Mm.
Basi ikabidi sasa akawa anaulizia ulizia, kwani jamaa umemwona wapi?
Mm.
Ndio akaambiwa jamaa tumemwona, yani wewe ulivyopanda tu hivi yeye kaja huko.
Okay.
Umetoka tena karudi kule kule Bulangamila.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Sasa wakati anaambiwa nikawa nimepata mimi narudi nyumbani sasa, nikawa nimepata taarifa, bwana babu yako anakutafuta, anasema fanya haraka, nenda kule kwenu kule unakozaliwa kule.
Mm. Mm. Okay.
Kuna 1 2 3.
Yeah. Mhm.
Nikasema sasa ama sasa balaa bwana.
Eh. Mm.
Nikasema sasa hii haina cha kusema kwamba kumroga mtu wala nini.
Mm. Mm. Okay.
Maana anayefanywa ni mtu mwingine.
Yeah.
Sawa, ingekuwa kwamba ni kwangu Ile ile jana tungemalizana ile usiku.
Mambo yangeisha.
Yangeisha. Basi si unajiamini bwana, cha kufanya tu ni kwenda kusoma tu ile bwana, nenda kafanya hivi. Unachukua unachoma. Na yeye kama alichoma labda. Sasa hivi ule wa kwao ulikuwa ni mdogo.
Okay.
Wa kuanza kumpiga mtu makofi.
Mm.
Hapana.
Okay.
Basi.
Mm.
Nizama mle ndani, nikachukua ile dawa nikapaka.
Mm. Mm.
Nikasema sasa nataka niende kwanza nataka niende, uniruhusu niende niwasurubishe kwanza.
Okay.
Yaani live ili watu washuhudie sasa.
Okay.
Watu washuhudie kabisa live.
Eh.
Saa 4 ilishakuwa saa 4 hiyo.
Mhm.
Nikafika pale, nilikuwa na pikipiki ya Blaza Musa, tulikuwa nayo.
Okay. Okay.
Nilikuwa nayo nimekaa kama na miezi nayo mitatu.
Okay. Mm.
Basi nilikuwa nimejaza full tank mafuta.
Mm. Mm.
Kabidi nikachomoa ile nani pipe, nikaelekeza mafuta kwenye nini?
Yeah. Mm.
Kwenye chupa bombonya ile.
Okay. Okay.
Nikawa nimejaza tenki nani lile lita moja ile na nusu.
Okay. Mm.
Nikafunga, nikachukua panga.
Mm.
Panga nalinolea kwa kutumia petroli.
Petroli. Kiaje yani?
Panga naenda mimina petroli kwenye jiwe.
Mm.
Sina yeuka ile.
Eh.
Alafu nasugua. Yaani unaposugua mpaka kabisa pakichemuka unaona moto pu.
Ah, unawaka waka fulani.
Moto unawaka pu.
Eh.
Kila ukisugua unaona sinachemka moto pu. Nikasema sasa manuizi tukapiga dawa hapa.
Cheche zile. Mm.
Nataka niende nikawalipue.
Okay.
Kwa ile dawa nikamimina pale.
Ehe.
Nikasema sikubali, ile panga nikalitoa, nikachukua tupa.
Eh. Tupa ya kunolea.
Tupa ile ya kunolea, nikasafisha.
Eh. Mm.
Nikasema sasa naenda. Nguo nilizokuwa nimezivaa nikabadili.
Mm. Okay.
Nikazama ndani nikachukua pocket. Nikachukua pocket nikavaa ile panga nikalichomeka hapa na bombonya langu nikachomeka kwenye mfuko wa pocket.
Eh. Mm.
Nikachukua ile pikipiki nikawasha nikaondoka.
Bombonya ni nini?
Kuna kichupa hivi, vichupa vya maji safi kama hicho, kama kile ulichokuwa nacho kile unajionea maji ile.
Eh, chupa ya maji.
Ile ndio inaitwa bombonya lile.
Ah, sawa. Eh, eh, eh.
Kwa lugha yetu ya hapa ni bombonya.
Okay, sawa. Ehe.
Inaitwa bombonya ile.
Eh, eh,
Basi nikawa nimeondoka kule, inagia 100 tu.
eh. Okay.
Sasa nakuja kukuta kule waliko nielekeza kutoka kama hapa labda tuseme na kimola changu cha pikipiki bi.
Mm.
Sasa kwa waliokuwa wananifahamu waliokuwa wanatokea upande wetu hao wanafunzi wao wanajua kwamba huyu jamaa sasa akifika yeye huwa ni mzee wa kurekebisha.
Eh, eh, eh.
Acha wewe, ilikuwa kelele hiyo.
Shangwe.
Shangwe sasa jamaa amekuja kapona sasa. Yaani lazima hapa mtu atapona.
Eh, eh, eh.
Toeni njia, toeni njia, kwa kama vile kaingia mfalme fulani.
Okay.
Kwa ajili ya kujulikana, kwa ajili ya nini?
Mm.
Kujiamini.
Yeah.
Basi fika pale wakatanua tanua njia, yani tuseme kama kutoka hapa na barabara ya lami.
Mhm. Yeah.
Nikafika mpaka usawa nini wa ile nyumba walimo kuwemo mle.
Mm. Okay.
Basi pale nikakuta mlango wa huku kuna migambo wawili wanalinda watu siingie mle ndani.
Mm. Okay.
Mlango tena wa barabarani kuna migambo wawili.
Mm.
Mtendaji na mwenyekiti wako mle ndani.
Okay.
Haya, kuna mchungaji mmoja wa kanisa hilo ambalo tulikuwa nani alikuwa anaabudia shemeji ndio wako anapiga maombi.
Okay.
Marehemu mzee wangu yuko mle, mama mwenyewe yuko mle.
Okay.
Basi nilipofika pale wale migambo walikuwa pale mlangoni.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, bana, umekuja, tunachokuomba kwanza samani.
Okay.
Hebu tunaomba uchukue utaratibu tutakaokupa.
Okay.
Nikamwambia ninyi sina muda wa kuongea na ninyi.
Mm.
Naomba niitieni kwanza mzee humo ndani.
Okay.
Si ndio mzee James baba?
Okay.
Kamuita mzee James, unaitwa na mwanao huko.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Basi
Mm.
walivyomwita kabla hajatoka nje, basi nikawa nimepiga kelele, nikamwambia jamani, naombeni wao wanaoomba humo ndani kwanza wakae kimya.
Mm. Mm. Watulie kwanza.
Watulie kwanza.
Wana maombi.
Hao wana maombi, naomba kwanza sitisheni.
Eh, eh.
Na anayejijua kwamba hahusiki humo ndani afanyeje?
Atoke.
Atoke.
Okay.
Ila namuomba kwanza wa kwanza kutoka humo.
Mzee.
Mzee njoo.
Eh, eh.
Basi yaani kwanza tu mzee kuniona alianza kucheka cheka.
Mm. Anakujua.
Anajua ulikuwa uko wapi?
Eh.
Ingia kaangalie. Sasa kwa lugha yetu ya Kiaza injili ulabe.
Eh, Injilulavi.
Kwa lugha yetu ya Kiawa injila ulabe.
Injila ulave.
Injila ulabe shemeji wa karumo muzu. Yaani ingia uangalie maajabu aliyofanywa shemeji yako huko ndani.
Okay.
Basi kaangalie, basi ni wakupona, sio wakupona tena.
Mm. Okay.
Nikasema haya, basi.
Mhm.
Sama ndani yule mzee alipotoka nikamwambia naomba tena mwambieni na mama. Baba mwambie na mama fanyeje atoke kabla sijaingia humo ndani.
Okay.
Mama akatoka. Waambieni na hao wachungaji wafanyeje watoke.
Okay.
Akatoka.
Mm.
Sasa alikuwepo mgambo mmoja akaniuliza, akaniambia bana,
Mm. Mm.
najua mimi niko karibu na wewe, maana sasa hivi tayari umefika, hatuna tena haja kusema kwamba kuna ulinzi.
Mm. Mm.
Amani imefanyeje?
Ime.
Imeharibika.
Okay.
Yaani ulinzi wote tulikuwa tunautumia sasa hivi umefanyaje?
Imeharibika.
Maana kwanza wote wanakuunga mkono.
Okay.
Haya tena hayupo mtu wa kukuzuia, atakuzuiaje sasa?
Okay.
Basi pale pale nilichokifanya baada ya mzee ametoka na maza ametoka, wale wachungaji wametoka, basi ni mtendaji naye katoka.
Na wale wengine. Mm. Mwenyekiti na mtendaji? Aha.
Mwenyekiti wa kijiji katoka.
Okay.
Alivyotoka nikamwambia jamani, yani sasa kukaribia mlango nisimama pembeni na panga langu lile.
Okay.
Atakaye kataa, yani bora mimi nifanyeje?
Mm. Mm.
Bora nitoroke kijiji niende nikamatiwe mbele au kama kufungwa nifungwe, lakini atakayejichanganya nafanyeje?
Mm. Ah.
Namaliza.
Okay.
Kwa hiyo akawa amekaa pembeni.
Mm.
Kwa nilichokifanya sasa, nikadikira mle ndani.
Okay.
Nikasema sitaki mtu yeyote wa kufanyeje?
Mm.
Wa kuingia mgambo wala nani. Nisubirieni nifanye vyangu, nikimaliza nakuja, tafuteni pingu kabisa, nakuja mnafanyeje?
Mm. Mm.
Mnanivisha, mnapeleka wapi?
Please.
Polisi.
Okay.
Sitaki kusikia kelele ya mtu wa aina yoyote hapa.
Mm.
Basi nikadikira mle ndani na chupa langu la petroli na kiberiti.
Mm. Okay. Mhm.
Basi zama mle ndani.
Mm. Mm.
Yaani yule shemeji yule walikuwa wamemkalisha.
Okay.
Mfano kama tumekaa hivi, mwingine akakaa hapa.
Okay. Mm.
Halafu ile mikono yake wakawa wamepitisha juu ya mabega ya watu wawili hao.
Oh, kumpa balance.
Kumpa balance. Kwa wale yule mchawi mmoja ndio amemshika huo mkono, mwingine tena ameshika kule amzuia mkono ila si ase.
Mm. Mm. Asina ni wamewapa wamshike.
Wao ndio walibebeshwa ule mzigo mpaka maombi yote yanaendelea wao ndio.
Okay. Okay. Wamewashika.
Sasa wao wako wanaomba, wale wazee wachungaji wanaomba na kina baba wanaomba, na yenyewe tena iko inawasaidia maombi mle mle.
Mm.
Jamani, Mungu tusaidie.
Ehe.
Tusaidie sisi wachawi wao wanatuonea sijui na nini. Mungu tusaidie.
Okay.
Sasa mchawi mwewe kweli.
Eh.
Mchawi ni mjinga.
Eh.
Tena anaoa kwa kutumia jina la Mungu bwana.
Eh, eh, okay.
Mungu nisaidie nimpate fulani. Kumbe viko vinaomba jebe.
Mm. Mhm.
Basi nipo kila mle paka hapa pako kimya.
Mm. Kimya.
Kimya, yani kimya, hakuna cha mwanafunzi wala nini pale kupiga kelele.
Mm.
Kimya.
Okay.
Watu wamesubiria kuna nini mle.
Okay.
Basi mimi nilichofika pale
Mm.
niliwaambia naombeni hili.
Moja.
Naombeni hili.
Moja.
Wewe mama sikufahamu.
Mm.
Na wewe mwingine simfahamu, ila naye mfahamu ni shemeji yangu tu hapa.
Okay.
Kunachokiomba.
Mm.
Natoa dakika ngapi?
Tano.
5.
Mm.
Shemeji hajaamka.
Mm.
Mziki wangu mnaona.
Okay. Okay.
Iwe kwa uchawi, iwe kwa hivi hivi sasa hivi saa 4 mchana hadi mpaka saa 10.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kama shemeji atazikwa na nyie mtakuwa mmezikwa.
Okay.
Kabla hajazikwa nyie mwe mmezikwa.
Okay.
Basi ile panga nilichomoa nikaliweka pembeni.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema kwanza ninyi haina haja hata kutumia nini?
Panga.
Kutumia panga.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilichokuja kukifanya mle ndani, watu walijua kwamba nitumia panga.
Okay. Okay.
Sawa, watu walijua kwamba nitumia nini? Tumia panga.
Panga. Okay.
Nilienda na kashindano kangu kamoja kale ambako kameshapigwa kwenye dawa, nasema bwana, yani kipiga ni manuizi ndio anapiga, anasikia kama na yeye kwenye moyo damu zinaenda kivingine, ila asife kabla hajafanyaje, hajamzingua shemeji yangu, kumrudisha, kwa sababu najua huyo mcha akishadedi akifa, yani nikiwaua wale, huyu shemeji yangu namna ya kumtoa haitawezekana, maana hiyo mimi nilikuwa sina ya kurudisha mtu aliye sawa.
Mm. Manuizi. Mm. Okay. Mm. Kumrudisha. Eh. Mm. Mm. Itakuwa ngumu. Okay. Mm, okay. Mm. Mhm.
Basi nikawa sasa naanza hapa karibu na chembe ya moyo hapa, piga kwa kwanza, naambia wanasemaje,
Mm. Mm. Eh. Mm. Sauti taratibu eh.
usipige kelele, usipige kelele.
Okay.
Kelele ruka, choma tu
Mhm. Mhm.
ruka.
Mm.
Ama kweli nyewe wacha hata kupiga kelele hamna.
Mhm.
Yo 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 yo.
Mm.
Kaambia hamna, yani leo mtalia mtalia mpaka na Kiswahili.
Okay.
Hamna jamani, nini wametuongopea sisi sio wachawi. Sasa kwa kia watu be tuwe sio barozi sio nini kwa kia sasa hicho.
Mm. Okay.
Yaani anambia sawa, yani muwe ni wachawi msiwe ni wachawi, leo itafahamika.
Okay. Yeah.
Kama kweli ni kuwaonea nitajua, kama watakuwa wamewaongopea nitajua, na kama wamefanya nitafahamu.
Mm. Okay. Mm.
Basi nikaichukua dawa mbele yao kabisa.
Mhm. Yeah.
Nikaichukua nikachova kile kinani, nikasema sasa narudia tena mara ya pili.
Yeah.
Pita moja kwa moja, yani ila usiue.
Okay.
Pakia, afu nikashikilia hapo hapo.
Okay.
Sawa.
Kama sindano fulani.
Kama shindano fulani nikashikilia.
Mm.
Afu ka hivi tu kadogo tu, yani unashikilia kancha kadogo tu.
Eh.
Piga tu, kakishaingia kwenye mwili kakinasa kwenye damu pale, basi tayari.
Okay.
Basi.
Mm.
Sasa Sema sasa hapa ni balaa.
Okay.
Kutana nayo jamaa natumia nini?
Mm.
Sasa waliponiangalia ile si ilikuwa imefichwa kwa huku.
Eh.
Iko kwenye kiganja cha mkono kalikotokezea nikaincha.
Eh.
Wao wakaanza sasa kulanduka.
Mm.
Jamani, mtendaji tusaidieni, huyu amekuja na pete ya kichawi.
Ehe.
Amekuja kutua, yuko anatuchoma pete ya kichawi, yuko anatuchoma pete ya kichawi, yuko anatuchoma pete ya kichawi.
Okay.
Sasa pale pale wakasema kufeni.
Watu nje.
Simekutana kama natumia pete ya kichawi sisi hatujui.
Eh.
Nyewe mmejuaje kama ni pete ya kichawi?
Watu wa nje wanasema.
Wa nje sasa.
Okay.
Kumbe nyewe wote mnajuana.
Mm.
Nyewe wote mnajuana wachawi kwa wachawi. Sasa hiyo pete ya kichawi matokeo kaitoa wapi?
Yeah. Yeah.
Umeona matokeo amevaa pete pale? Hamna. Kumbe nikaika hapo.
Okay.
Pakia.
Mm. Mm.
Moja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu nikamia kwa mwingine.
Mm. Mm.
Kumbe yule nilikuwa nampakia sio yeye sasa aliyefanyeje?
Tukio.
Aliyefanya tukio.
Okay.
Ehe, yule ni aliyekuwa naye yule jirani nani wakati anampiga ile kofi.
Okay, okay. Mm.
Nikahamia sasa kwa yule.
Mm.
Nikapakia, nilipopakia nikasema kama yule ndo amefanya, wewe nenda kabisa, pita, yani pita moja kwa moja.
Mm. Mm.
Eh bwana.
Mm.
Piga.
Mm.
Nikaona yule mwanamke analala chali.
Okay.
Nikasema hapana, usiue bana, usiue.
Mm. Mm.
Hebu mrudishe kwenye hali yake ya kawaida.
Mm.
Nikarudia tena nikachovya.
Mm.
Usiue.
Mhm.
Pakia.
Mm.
Akapiga kelele.
Okay.
Jamani nakufa, nisaidieni.
Mm.
Nisaidieni jamani. Nasema usaidieni.
Mm.
Nisaidieni jamani nakufa.
Okay.
Nisaidieni tena.
Mm.
Eh bana.
Mm.
Mtamrudisha kwenye hali yake au mtamrudisha kwenye hali yake?
Okay.
Kimya.
Mm.
Basi. Nikasema hii sasa ngoja sasa nitumie sasa ya mchana, maana hii nilikuwa natumia night kwa night.
Yeah. Eh, eh, eh.
Ngoja nitumie ya mchana nayo sasa, yani ya mchana ya kibinadamu, niangalie watu ni watu wa namna gani.
Mm. Okay, okay. Okay.
Basi
Mm.
nikavuta lile panga
Mhm.
nikawaachia, nikaanza moja la kwanza, nigeuza mgongo huu, mgongo wa nyuma huku kwenye nani, kwenye ambapo hapana makali, nikampiga bapa la kwanza pu mgongoni, ya nakufa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Nikasema umesikia hiyo? Kwa sauti sema umesikia hiyo?
Mm. Okay.
Haya, nikageuka hata mtu nani wa pili, pu!
Mm.
Yeye karuka tu.
Mm.
Kimya. Nikarudia kwa yule aliyepiga kelele, nikampa, nikamrudia, nikampa, nikampa.
Mm.
Matatu matatu.
Okay.
Basi nikasema hapana.
Mm.
Ila walioniambia kwamba nilimpiga sio huyu kweli.
Mm.
Ikabidi nizame kwa yule yule sasa.
Okay, okay.
Basi nilipuliza bapa la nne pa.
Mm. Mm.
Alafu nikaligeuza kwenye makali.
Okay.
Sawa.
Mm.
Nilipoligeuza kwenye makali, alinyanyua macho hivi akaona nimeligeuza kwenye makali.
Mm.
Niache basi. Alafu akampiga kofi yule shemeji, kapiga pa.
Mm.
Hivi mama Belina, niliposema kwamba unipe kibarua cha kupanda maharage, ndio anasema nimekuroga. Dakika moja shemeji huyo kanyanyuka.
E. Okay.
Kaanza kupigwa na butwa.
Mhm.
Hapa niko wapi?
Okay.
Anataka kukimbia, nikakamata nikamwambia hebu naomba tulia hapa hapa.
Uh-huh.
Mimi toka nilivyowaitia nilikuwa naota nimekufa.
Mm.
Sasa mnanipeleka kunizika. Nimeshawashika hadi mpaka wanaume na washika masuruali, jamani nisaidieni, jamani nakufa.
Mm.
Akazirai pale pale
Shemeji anasema hivyo baada ya kuzinduka.
kiwewe.
Okay.
Nimeshawaita muda mrefu sana.
Mm.
Nimeshavishwa sanda, wananipeleka kunizika.
Mm.
Sasa nyie, nikamwambia wewe tulia, bado na kiwewe. Na kweli ulikuwa umeondoka, tulia. Hapo ndipo ndaka akawa amezirai.
Mm. Okay, okay.
Alipozirai basi mle ndani tuko wanne, shemeji na wale wanawake wawili.
Mm. Okay. Mm.
Jeshi la mtu huyu mmoja.
Moja. Okay.
Basi nimevua shati mle, nikaanza kumpepea shemeji, mpepea shemeji, nikampepea.
Mm. Mm.
Pepea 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 pepea.
Mm.
Basi sasa kule ndani wako wanapiga kelele, na nje wako wanapiga kelele. Sasa fungua, tumeshasikia sauti yake.
Mm. Mm.
Amepona, maana alikuwa aongee toka juzi, toka jana.
Okay, okay.
Alikuwa aongee, sasa tumesha fungua bana, mtoe. Tulieni.
Mm. Mm.
Bana.
Mhm.
Basi
Mm. Mm.
ikabidi mimi nimwambie sasa, naomba ukae hapo dakika ngapi?
Mm. Eh.
Dakika 5.
Okay.
Niangalie itakuweje.
Mm. Mm.
Basi amekaa pale, mimi nikaendelea kumpulizia feni ya shati ile, kumpulizia, kumpepea upepo, pepea.
Upepo. Okay, okay. Mm.
Basi alivyozindukana sasa mara ya pili,
Mhm. Mm. Yeah.
akawa amekimbilia kwenye kona la mlango huku na kufungia mlango, akaenda akawa ametoa macho yuko juu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia sasa, shemeji, wewe tena sio nini, sio msukule na upelekwi, hebu njoo huku.
Mm. Mm. Okay.
Kwa manuizi wewe njoo huku.
Okay.
Toka huko kwenye pembe huko anakaaga misukule, sio binadamu wa kawaida.
Okay.
Njoo huko.
Ulisema kwa manuizi kupitia zile dawa.
Kwa manuizi kutumia ile dawa.
Aha.
Toka huko njoo huko. Huko anakaa misukule, wewe sio msukule.
Mm.
Njoo huko.
Mm.
Basi akachomoka kaja hapa.
Mhm.
Kafika nauliza, kwani hapa shemeji niko wapi?
Mm.
Nikasema umelijua kama shemeji yako.
Umekaa sawa.
Umekaa sawa?
Mm.
Nimekaa sawa. Kwani hapa tuko wapi?
Mm.
Nikamwambia wewe subiria.
Okay.
Subiria, ulikuwa umerogwa. Nilikuwa nimerogwa.
Okay. Mm.
Mbona mimi kama nilikuwa ninaota tu nimesinzia, halafu naota yani kama vile nimekufa, halafu nimejikunja, kila nikijaribu kutupa mguu nashindwa, kila nikisema niongee nashindwa, ila nimeshapiga kelele sana, nasikia sauti haitoki.
Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.